Them that trust in him.
Hallelujah. Those that trust in him, those that believe in him.
Haleluya! Tunapomwamini Yesu.
Who has James 4:8?
Yakobo 4:8.
Close to God, and God will come close to you.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi.
Amen. As we draw close to God, He will be close to us.
Tunapomkaribia Mungu naye atatukaribia.
Now, that doesn't start automatically.
Huo ndio ubinadamu wetu,
One day to the next.
leo na kesho
It's a lifetime.
ni maisha.
The more time you spend with the Lord, the closer He gets. The more you know His will,
Unavyoishi kumjua Mungu ndivyo anavyokukaribia.
He begins to reveal more to you through His Word.
Anaanza kukufunulia mengi kupitia neno lake.
Begins to speak to you in communicating with you.
Anaanza kuongea na wewe na pia kuzungumza na wewe.
So that we're able to operate in faith at a higher level.
Ndipo utaanza kuwa na imani ya kiwango cha juu.
See, He wants to have a relationship with us.
Anataka kuwa na mahusiano na sisi.
He wants us to have faith.
Anataka tuwe na imani.
See, He gave us a measure of faith.
Alitupatia kipimo cha imani.
Can someone look up Romans 12:3?
Mtu asome Warumi 12:3.
And someone else can look up Ephesians 4:7.
Mwingine aangalie Waefeso 4:7.
12:3, Roman.
Romans 12:3.
For I say, though thy grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think about, soberly according to God has dealt every man in the measure of faith.
So every man has been given the measure. It's a certain measure. He gives all of us the same amount of faith. But your faith is like a muscle.
Kila mtu amepewa kiwango chake katika imani, lakini imani ndiyo nguzo katika maisha yetu.
So if you work your muscles, they become developed, they become strong.
Unapofanya kazi na misuli yako ndiyo huwa thabiti ama huwa na nguvu.
But if you never use your muscles, they become very weak.
Usipotumia misuli yako inakuwa dhaifu.
Have you ever known a person who became sick and had to stay in bed for a long time?
Ushawahi fahamu mtu aliyekuwa na ugonjwa kwa muda mrefu
Didn't they become very weak?
na akawa dhaifu sana
Because they're no longer using their muscles.
kwa sababu hakutumia misuli yake?
They have the same muscles.
Wako na misuli sawia na wewe,
They just don't use them anymore.
lakini hawaitumii.
And our faith is like a muscle.
Na imani ni kama misuli, inafaa uitumie.
We have to use it.
Ephesians chapter 4, verse 7.
Who has that one?
However, He has given each and every one of us a special gift through the generosity of Christ.
Amen.
Hallelujah.
It says the same thing, that we've been given a measure of faith.
Ni kitu sawa, tumepewa imani na kipimo.
See, the same faith that Jesus had, you have.
Tuna imani sawa iliyo na Yesu Kristo,
We just have to use it.
ni lazima tuitumie,
We're just not using it.
si kuitumia tu.
You see, if I told you I sent you 100,000 shillings on your M-Pesa,
Ni sawasawa na kukuambia kuwa nimekutumia 100,000 kwa M-Pesa yako,
but unless you take the money out of M-Pesa,
lakini si kuchukua pesa hiyo kwa M-Pesa yako, haikufaidishi.
it doesn't do you any good. So we have to use the faith that we have.
Lazima tutumie imani tuliyo nayo.
The same faith Jesus had,
Asishore.
Ni imani sawa iliyokuwa na
Yesu.
you have.
ndiyo uko nayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Galatians chapter 2, verse 20.
Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 20.
It says, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, whom loved me and gave himself for me.
Hallelujah. Yes.
Nimesumbuliwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi katika ajili yangu.
Life of faith.
Niko na imani.
You're choosing not to focus on your circumstances.
Unachagua kutozingatia hali unazopitia.
You're choosing not to listen to your body.
Unachagua kutosikiliza mwili wako.
You're choosing to believe God over everything else.
Unachagua kumwamini Mungu kwa kila jambo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now Luke 17, verse 21 says, For behold, the kingdom of God is within you.
Luka 17:21, tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
See, He's given us the word. We put that in the inside of us, that we receive Him as Lord and Savior. So the kingdom of God is on the inside of us.
Ufalme wa Mungu undani yetu, ndio maana tunalo neno la Mungu.
Let's look at Luke 12:32.
Luka 12 mstari wa 32.
It says, Fear not, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom.
Hallelujah.
Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ufalme.
He wants to bless you. He wants to give you everything that you need. He wants you to be able to do everything that God has spoken to you to do.
Anataka kukubariki, anataka kukupa kila kitu kile ambacho ameongea leo.
And if we're not doing it, then it's because we have not used our faith to accomplish it.
Kwa sababu hatufanyi hivi, ndio maana hatutumii imani yetu kutekeleza mambo.
Jeremiah 9:23 and 24 says, Thus says the Lord,
Yeremia 9:23-24 asema Bwana,
let not the wise man
usiache mwenye hekima
glory in his wisdom,
ajisifu kwa hekima yake,
neither let the strong man
wala mwenye nguvu
trust in his strength,
ajisifu kwa nguvu zake,
neither should the rich man
wala tajiri
trust in his riches.
ajisifu kwa utajiri wake,
But let him trust in this,
bali ajisifu kwa sababu hii,
that he understands and knows me.
ya kwamba anifahamu mimi na kunijua,
For I am the Lord,
ya kuwa mimi ni Bwana
and I exercise loving kindness and judgment.
nitendaye wema na hukumu,
In these things I delight.
na hivi vitu ni kweli.
So it doesn't depend on what finances we have,
Hivyo ni vitu vinavyotegemea pato letu,
our education level.
kiwango cha masomo yetu.
If God asks us to do something, we do it by faith.
Mungu akikuuliza kitu unafaa kufanya na imani.
Because if we trust in Him, He'll give us the things that we need to accomplish what He wants.
Tukimwamini atatupa tutakacho na kutimiza malengo yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Acts 10:34
Matendo ya Mitume 4:34
says that God is not a respecter of persons.
Inasema Mungu hatarajii chochote kwa mwanadamu.
He doesn't choose to help some and not help others.
Hachagui kumfanyia mtu ama kutomfanyia mtu.
He doesn't look down and say, oh, he went to the university, I'm going to help him.
Haangalii kiwango ulichonacho kuwa nitafanyia huyu.
Or he doesn't look down and say, oh, he's Pokot, I'll help him. But I'm not going to help the Maasai.
Hachagui kumfanyia Pokomo wala kutomfanyia Masai.
Or neither does he say, oh, I'll help the Maasai, but I'm not going to help the Kikuyu.
Ama aseme nitamsaidia Mmasai lakini sitamsaidia Mkikuyu.
Because by faith, we all come equal before
Kwa imani tunakuwa kitu kimoja kwake.
God. Because it's faith that moves God.
Imani ndiyo humsongesha Mungu.
If you want to see a move of God in Maasai land,
Ukitaka kuona utendakazi wa Mungu Umasaini,
begin to use your faith.
anza kutumia imani yako.
Begin to use your faith.
Anza kutumia imani yako.
Many times we cry out to God and we say, oh Lord, send revival.
Mara nyingi tunamlilia Mungu kuwa Mungu tusaidie,
We want a move of God.
tunataka kukuona.
But you need to stand
Lazima tusimame
and you need to begin to declare by faith.
na uanze kukiri kwa imani,
You tell the people, you speak to them in the Spirit.
uanze kuambia watu habari za Mwenyezi Mungu.
Just like God looked out among the darkness and he said, light.
Mungu alitazama gizani na kusema kuna nuru.
And to speak in the Spirit.
Aliongea kwa roho
You speak by faith.
na kwa imani
You begin to say, come to the Lord.
na kusema njooni kwa Mungu,
I call you from the north,
njooni kutoka magharibi,
from the east, from the west.
mashariki, kaskazini, na kutabiria
I declare tender heart, open heart.
Siaitin Enkai.
kwa moyo uliofunguka,
I declare your eyes are open in the name of Jesus.
na kutabiria kwa kufunguliwa kwa macho yako, na uone ukweli,
I declare you see the truth. I declare the voice of the Lord will be heard.
na sauti ya Mungu isikike.
You declare it by faith.
Na kiri kwa imani.
If you'll stand and you'll declare by faith, you'll see a move of God.
Unaposimama na kukiri kwa imani, utaona ukuu wa Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
A church in Cuba,
Katika kanisa la Cuba
the youth of the church
wanatumia makanisa mengine,
had a desire to do an outreach.
walitamani kueneza Injili.
They were a church of about 70 people.
Kuna makanisa ya watu 70
So they talked to their pastor, the leadership.
wanaongea na watu kuhusu uongozi,
And so the leadership said yes.
na uongozi ukakubali.
They went out door to door.
Ushirika wa nyumba kwa nyumba, kuwa hivyo ndivyo watakavyowafikia.
And so they had the outreach.
Told the pastor, the Lord spoke to us.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotunenea.
We're going to see a move of God in the village.
Tukaona ukuu wa Mungu vijijini
See, they spoke their faith.
kwa kuongea na imani.
So they had the outreach. It
Tukafanya Injili
was only for one night.
kwa usiku mmoja tu.
500 people come to the Lord that night.
Seven.
Watu 700 waliweza kushiriki na sisi katika mkesha huo.
So overnight they had a church from 70 to 700.
Usiku huo tulikuwa na kanisa la watu 70 mpaka watu 700.
Because not only did 700 people come to the crusade, all 700 came forward and accepted.
Si hati watu 700 walikuja katika injili hiyo, bali walikuja kumpokea Yesu na kukiri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
See, God, they moved on what God spoke to them.
Mungu aliweza kunena nao.
They took what they had and they went out and shared what they wanted to do.
Walichukua walichotaka na kwenda kufanya.
They invited the people in their community.
Walikaribisha watu wa vijiji.
And those people come to the service.
Hao watu walikuja kwa ibada
And they all accepted Jesus Christ.
na wote walimkubali Yesu Kristo kama mkombozi wa.
Now faith
Na imani inaongea
speaks What it wants to see,
kwa kile inataka kuona,
not what it sees in the natural.
si kile unakiona.
Because God looked out of the darkness
Kwa sababu Mungu aliangalia kwa giza,
and he didn't turn and say, oh, it's so dark.
hakusema kuna giza,
There's so much darkness.
Siniso.
kuwa kuna giza sana.
No, he simply spoke what he wanted to see.
La, aliongea alichotaka.
When Jesus came upon the fig tree
Yesu aliposhinda,
and it didn't have any fruit,
hakuwa na uoga wowote.
he simply said, no one will ever eat off of you.
Alisema hakuna yeyote atakaye kushinda.
He just spoke it.
Aliiongea.
Why did he say that?
Kwa nini alisema hivyo?
He said it because he believed it.
Alisema maana aliamini.
So he said, no one is ever going to eat fruit off of you.
Alisema hakuna atakaye kushinda,
And then he just walked away.
na akaenda zake.
If he was a Christian like some of us,
Kama angekuwa Mkristo kama sisi,
I think that he would spend the whole rest of the day
nadhani angetumia siku nzima
saying, oh, Father,
akiomba Mungu Mwenyezi,
please don't let that tree have fruit anymore.
usiruhusu mti ule kuwa na matunda.
I'm just trusting you, Lord.
Ninakuamini ewe Mungu,
I trust you, Father.
ninakuamini Baba yangu,
Tree's not going to have any more fruit.
usiwe na matunda tena.
Isn't that what we do?
Si ni hivyo tunavyofanya?
You do that?
Ni hivyo,
When the Lord showed us this scripture,
lakini Mungu ametuonyesha maandiko.
I could see myself.
Ninaweza ona mwenyewe
And I said, oh no.
nikafurahi.
So we have to catch ourselves and we pull ourselves back into faith.
Lazima tushikamane na tujiregeshe kwa imani.
Right?
Kweli
He just walked off. He never thought about it again.
aliondoka na hakuifikiria tena,
He never thought anything else. I don't think he thought any more about it.
Iruro.
wala hakuongea kitu chengine chochote.
It was just done.
Alisimama.
Now, I'm going to meddle just a little bit. I'm going to get in trouble.
Naona nitaanza kuwa na shida ama naweza kukasirika.
When we were talking to Pastor Henry,
Tulipokuwa tunaongea na Pastor Henry,
I heard something.
nilisikia kitu
And I didn't really even think about it until today.
na sikuwahi kufikiria hadi wa leo.
Until we started to see, because this is the way the devil will trick you
Hivi ndivyo shetani anaweza kukudanganya
into believing something that's not right.
kwa kuamini kitu ambacho si kweli.
So, Pastor Henry, I'm sorry ahead of time.
Yes. It's yeah.
When we were talking, Pastor Henry says, oh, it's very difficult for a Maasai to come to the Lord.
Tulipokuwa tunaongea, Pastor Henry alisema ni vigumu sana kwa Wamasai kuja kwa Mungu.
So was he speaking by faith?
Je, alikuwa anaongea na imani
Or was he merely stating what he sees in the natural?
ama aliongea alichokuwa anakiona kwa macho ya kibinadamu?
So our confession needs to be, the Maasai come to Jesus so easily.
Alikuwa ni akiri kuwa Wamasai walikuja kwa Mungu kwa urahisi,
Instead of continuing to say,
badala ya kuendelea kusema
because see, God calls those things that aren't like they are.
kwa sababu Mungu anaita vitu visivyo kama vilivyo.
He looked at darkness, he said light.
Kwa giza alisema kuna nuru.
We look at the Maasai, we say,
Now,
Tukiangalia Masai tuna kwa moyo uliofunguka, kwa urahisi.
open heart, easy. They practically run to the altar.
Nilikimbia kwa madhabahu.
Amen?
amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So see, we constantly grow in our faith.
Hivyo ndivyo tunakuza imani yetu.
And if you'll let the Lord show you how to change your mouth,
Ukiruhusu sheria ibadilishe kinywa chako ama matamshi yako, unaweza badili maisha yako.
then you can change your life. You can change Kenya.
Unaweza badilisha Kenya, badilisha Umasaini.
You can change Maasailand. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
All right, where are we? I don't know.
It's important that we understand that God will never ask us to do anything that He has not already given us what we need to accomplish it.
Haya, elejo Kenya na.
Tufahamu kuwa Mungu hawezi kutuitisha ambacho hajatutekelezea.
Romans 12, verse 1 and 2.
Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
It says, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
See, we have to be transformed.
Ni lazima tugeuzwe.
You have spent all of your life
Umetumikia maisha yako yote
being trained how to think in this world.
kujifunza kufikiria katika hii dunia.
Now you have to train your mind and your spirit how to function in the kingdom of God.
Saa ni lazima kujifunza kufikiria katika ufalme wa mbinguni.
From the time we're little,
Wakati ulipokuwa mdogo,
mothers will tell the children, oh, don't touch that, it's hot.
ulikuwa ukiwaambia watoto usishike hicho, usifanye hivi, usifanye hivyo.
Don't do this. Don't do that. Right?
Ndiyo?
And so all of our lives we're trained a certain way to think.
Hivyo basi katika maisha yetu tumefunzwa kufikiria kwa namna fulani.
And now we have to transform our mind.
Saa hii lazima tubadili akili zetu.
And we have to start thinking like God.
Lazima tufikirie kama Mungu,
We have to start thinking like the Word said.
Ena nadamu Ngai.
kama vile neno linavyosema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. For us to operate in faith,
Kwa sisi kufanya kazi kwa imani,
there are some steps that we want to share with you about how to operate in faith.
kuna hatua ambazo lazima tuwafundishe ili uweze kufanya kazi kwa imani.
We have 5 steps here listed.
Kuna hatua tano.
There's many more, but we're going to talk about 5.
Ni hatua nyingi, lakini tutaenda kuzungumzia tano
Maybe 6 or 7.
ama sita hivi ama saba.
The first one is, what do you desire?
Ya kwanza ni nini tamanio lako?
What thing is it that you need from the Lord?
Ni kipi unachohitaji kwa Mungu?
Can you find it in the Word of God?
Tunaweza pata kwa maandiko.
You need to make sure that what you are praying for is biblical.
Lazima ufahamu kuwa unaomba kwa ufahamu wa Mungu.
Now, there are certain things that we know from God's Word that are always His will.
Kuna vitu ambavyo tunafahamu ya kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
We know healing is God's will.
Tunafahamu uponyaji ni mapenzi ya Mungu.
We know provision is God's will.
Tunafahamu kupandishwa cheo ni kwa Mungu.
We know that God wants every man to be saved.
Tunafahamu kuwa Mungu anataka kila mtu aokoke.
So if you can find it in the Word,
Vyote hivi unavipata katika maandiko
then you can attach your faith to it.
na unaweza kuunganisha imani yako.
Amen?
Amen.
Let's look at Psalms 37:4.
Tuangalie katika kitabu cha Zaburi 37 mstari ni wa 4.
Because we have to make sure that we are biblical.
Ni lazima tuhakikishe tunafata maandiko.
You can't be praying for something that's not biblical.
Hauwezi kuomba kitu ambacho hakiko katika maandiko.
You can't be praying that your mother-in-law will die.
Huwezi ombea mama mkwe afe.
You may not like your mother-in-law, but you can't pray that.
Unaweza usimpende, lakini hauwezi kumwombea hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Delight thyself in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Hallelujah.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako.
Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass.
Jitoe kwa Mwenyezi Mungu na umwamini, na yote yatatendeka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's look at Luke chapter 11, verse 9.
Tuangalie katika kitabu cha Luka mlango wa 11 mstari wa 9.
And I say unto you, ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you.
Nanyi nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa.
For every one that asks receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Hallelujah. So if we pray, when we pray, if we're praying what the Word of God says,
Tukiomba venye maandiko yanavyosema,
then God will answer our prayer.
Mungu atajibu maombi yetu.
To know God's will is not a mystery. God has written it very plainly in His Word.
Yala nyama.
Kumjua Mungu si vibaya, bali Mungu ako na mipango mema kwetu.
Ephesians 1,
Waefeso 1.
verses 8 and 9 says, wherein he hath abounded toward us in all wisdom. He's given us all wisdom.
Mungu ametupatia hekima
And he's made known to us the mystery of his will.
na tumemfahamu kwa neno lake.
So he will make known the mystery of his will.
Lazima atufunulie maono yake,
Not a secret.
si kwa siri.
Hallelujah.
Hallelujah.
In every situation,
Katika kila hali,
God wants us to know what his will is.
Mungu yuko tayari kutujulisha mapenzi yake.
Amen.
Hallelujah.
Ask God for what you want.
Muombe Mungu kwa kile unachotaka.
So we get alone with God and we share our desires, our and circumstances with Him.
Tunamfahamu Mungu, hivyo basi tunaweza kusema matamanio yetu kwake.
And we meditate up on what God has promised in His Word.
Na kwa wakati mwingi Mungu anatusisitiza kupitia neno lake.
Let's look at Matthew chapter 6, verse 6.
Tuangalie kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6.
Who would like to read that?
Nani anataka kusoma hicho kifungu?
6.
Yes.
But when you pray, go into your room, close the door and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you.
Hallelujah.
Isaiah 43:26.
Tusome Isaya 43 mstari wa 26.
Put me in remembrance, let us plead together, declare thou that thou mayest be justified.
We put the Lord in remembrance of his word.
Tunamkumbuka Mungu kwa neno lake.
Jesus said, it is written.
Yesu akasema imeandikwa,
And we can do the same thing.
na tunaweza kufanya kitu kama hicho.
Lord, your word says,
Hivyo ndivyo Mungu anasema,
by your stripes I was healed.
kwa mapigo yake umepata kupona.
So, Lord, I take my healing by faith.
Mungu ametoa uponyaji wangu kwa imani.
You know, it says in Romans chapter 8 that Abraham was not weak in faith.
Warumi 8 inatuambia kuwa Ibrahimu hakuwa na imani dhaifu.
It says that he was not weak in faith
Hakuwa na imani dhaifu
by considering his body.
kwa kuangalia mwili wake.
If you start looking at your body,
Ukianza kutazama mwili wako
if you start looking at your bank account,
ama utazame benki zako
if you start looking at the problems in your church,
ama uangalie matatizo yaliyo kanisani mwenu, huwezi kuwa na imani.
you're not going to be able to have faith.
You have to look beyond the problems
Nangolo.
Lazima usiangalie shida
and you have to begin to see the answer.
na uanze kuona majibu.
Jesus said, if you say to the mountain, be moved,
Yesu akasema unaweza kuamuru mlima uondoke na ukakuheshimu.
it would have to obey you. Hallelujah. When was the last time you spoke to something and it happened?
Ni lini uliweza kutamka kitu na kikaweza kufanyika?
Hallelujah.
Hallelujah.
Just a couple of years ago in our home,
Miaka iliyopita huko nyumbani kwetu, ilikuwa ni usiku
it was at nighttime, and the power lines that were coming into our home,
na nyaya za stima zilikuwa zinakuja nyumbani kwetu
they caught on fire.
zikashika moto.
And we did several things to try to get the fire out. It kept getting closer and closer to our house.
Tulifanya kila tuwezavyo, lakini moto ulizidi kutukaribia.
Finally, we started speaking to that fire.
Lakini tulianza kunenea ule moto.
We commanded it to go out.
Tuliuamuru usitufikie,
And then in a minute or two, it went away.
na moto uliweza kuzima.
Because it was getting closer and closer to our home.
Ni kwa sababu ulikuwa unatufikia katika nyumba yetu,
And everything that we were doing was not working.
na kila kitu tulichokuwa tunafanya hakikutekelezeka.
Then we realized we need to speak to that fire.
Mwishowe tukaona tuunenee moto ule,
And it obeyed.
na ukatii,
The fire went out.
na moto ukazima.
Amen.
Amen.
Once, where we live in Guatemala, we also have a dry season.
Kule tulipokuwa tunaishi kulikuja ukame,
And we were in the middle of the dry season.
na tulikuwa tuko katikati ya ukame.
And everything was so dry.
Kila kitu kilikuwa kimekauka.
There wasn't enough water. See, Larry's already thirsty just talking about it.
Kulikuwa hakuna maji ya kutosha. Angalia, ameanza kusikia kiu.
So there wasn't enough water.
Hakukuwa na maji ya kutosha.
I think that you have some similar situations.
Mshawahi kuwa na hali kama hiyo?
So we stood one afternoon, we were outside,
Wakati wa mchana tulipokuwa tuko nje,
and we stood, and we pointed to the north,
tulisimama na tukaomba magharibi,
and we said, "Rains come."
na tukasema mvua njoo,
And we turned to the south, and we said, "Rains, we command you to come."
na tukaamuru kusini mvua ije.
And then we turned to the east, commanded the rains to come.
Tukageuka mashariki, tukaamuru mvua ije.
And we turned to the west, and we commanded the rains to come.
Tukageuka kaskazini pia kuiamuru.
And within just a short period of time, maybe 30 minutes,
Na kwa muda mchache hivi kama dakika 30,
and the winds began to blow, and it began to rain.
upepo ulianza kupepea
Nejo.
na mvua ikaanza kunyesha, na kulikuwa giza.
But see, we commanded the rains
Tuliamuru mvua
to come from the north,
Yoga jam.
ije magharibi, ije kusini, mashariki na kaskazini, na ikawa
from the south, from the east, and the west. And they did.
Yo.
They came from all sides.
ikaja pande zote,
But it created a storm.
ikaleta baridi nyingi.
Do you know what a tornado is?
Unajua jinsi hiyo hali huwa
Because it came from all the sides.
imekuja kwa kila upande,
It created a tornado.
ikatengeneza kama
And the winds were whirling.
upepo ukazunguka, mvua ikanyesha,
The rains were pouring. The wind was so strong
upepo ulikuwa mwingi zaidi
that it tore the roof off of our house.
na ukang'oa paa la nyumba yetu.
So next time, just tell it to come from one direction.
Wakati mwingine iambie tu ije kutoka upande mmoja.
There's power in your words.
Kuna nguvu kwa kukiri.
We learned a lesson that day.
Tulijifunza kitu hiyo siku.
In 2018, we were in Kwale,
2018 tulipokuwa Kwale
South Coast.
kule pwani,
We're doing a church service.
tulikuwa tukishiriki ibada.
Y'all were having a time of no rain.
Kulikuwa na wakati hakuna mvua,
And in the church service, we began to get the church to start commanding the rain to come.
Wakati wa ibada tuliambia washirika waanze kuombea mvua.
And as we were leaving the church service,
Tulipokuwa tunatoka kwa ibada,
we were getting in our vehicle to leave.
tulikuwa tunaingia kwa gari zetu tuondoke.
You could start feel the drops of rain.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says that the kingdom of heaven suffers violence.
Ufalme wa mbinguni unapata vita.
Are you willing to stand and take what is yours?
Uko tayari kusimama kuchukua kilicho chako?
Know that this does not have to be a dry.
Hata hii nchi haifai kuwa jangwa.
If you are willing to stand and command the weather,
Kama mko tayari kusimama na kuamuru hali ya anga.
did Jesus command the weather?
Yesu aliamuru hali ya anga,
He told the storm to be still.
aliamuru upepo baharini.
Is it easier to tell the storm to be still or the rains to come?
Je, ni rahisi kuamuru upepo usimame ama mvua ije?
It's the same same.
Ni sawia.
So if you had faith
Ukiwa na imani
like a grain of mustard
kama mpanzi
and you stand,
Ninde.
na usimame,
you can command the rains to come.
unaweza kuamuru mvua ije.
Hallelujah.
Hallelujah.
I knew a farmer who had faith.
Aliweza kumjua mpanzi aliyekuwa na
And he stood and he prayed for the rain.
alisimama na kuiombea mvua,
Enjam.
It rained right on his property.
ikanyesha mbele ya mali zake.
And it didn't rain anywhere else.
Kage.
Haikunyesha kwingine.
The just live by faith.
Amoro.
Ishi kwa imani.
There's nothing impossible if you can believe.
Me.
Hakuna kisichowezekana ukiamini.
Jesus said, greater things you'll do. You
Unaweza kufanya vitu vikubwa.
just have to control this.
Lazima utumie akili.
Because this tells you, oh, this is the dry part.
Akili ndio inakwambia huku kumekauka,
And we accept it.
na tunakubali.
This is normal.
Ni kawaida.
I don't want to be normal anymore.
Sitaki kuwa mtu wa kawaida.
I want to have crazy faith.
Sitaki kufikiria kiwendawazimu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Who wants to have faith? Y'all want to have faith?
Haya.
Nani anataka kuwa na imani?
Jesus said when the Son of Man comes back, will he find faith on the earth?
Yeah.
He was asking a question. I think sometimes he wondered.
Yakere kiliwa.
Yesu aliwauliza, mko tayari kwa mwana wa Mungu kuja tena?
I think if I'm still alive, he's going to find faith on the earth.
Akirudi, je, atatupata tukiwa na imani?
Amen. Are you going to have faith too?
Amen.
Je, mtakuwa na imani?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Begin to thank and praise God for the answer.
Anza kumshukuru Mungu kwa kila jawabu.
See, that's why when we pray, we pray the Word.
Tukiomba sana, tunaomba kazini
We just got to give thanks to God that it will come to pass.
na kumshukuru Mungu, na vyote vitapita.
Hallelujah.
1 John 5, verse 14 and 15.
Yohana ya kwanza mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 15.
It says this is the confidence.
Huku ni kujiamini.
Oh, this is the confidence.
Njere
Huku ndio kujiamini.
When someone is confident,
Kujiamini kwa mtu.
when you go home and you walk into your house,
Unapoelekea nyumbani kwako na kuitazama nyumba yako,
you don't look around. Someone's going to tell you, get out.
kama mtu anataka kukufukuza, ndivyo na ni kwako na unajiamini,
Right? Because it's your house. You're confident. You walk in with confidence.
unatembea kwa kujiamini.
This is the confidence
Hivi ndivyo kujiamini.
that if we ask anything according to it,
Tunaweza kuuliza chochote tutakacho na akatusikiza.
he hears us. And we know if he hears us,
Tunajua anatusikiza.
we will have the petitions we ask.
Tutayashinda majaribu.
No, that's not what it says. It says we have them.
Najua tunayo
Not we will have.
ama tunaweza kuwa nayo.
Remember, hope is in the future.
Kumbuka tumaini li mbeleni.
When is faith?
Nini imani?
When is faith?
Nini imani?
Now.
Right now.
Kwa saa hii
Amen.
Amen. Begin to speak the Word of God to your situation.
anza kuongea neno la Mungu kwa hali ulio nayo.
Most Christians talk to the mountains about, they don't talk to the mountain about how big God is.
No, they talk to God. Right.
Ah.
They talk to them.
God about how big the mountain is.
Wakristo wengi hawaongelei kwa Mungu kitu ambacho wako nacho, wanaongelea kile ambacho hawana.
Do you see the difference?
Unaona utofauti?
We go to the altar,
Tunaenda madhabahuni
cry,
Nilo aishir.
kulia
God,
Wala
na kulia,
I'm so sick.
niko mgonjwa,
I don't have any money.
ena moyian
kuongea na kila mtu,
shida.
Everybody hates me.
kila mmoja ananichukia,
Right? My children are horrible.
lakini unasikilizwa.
We're talking to God about the mountain.
Yaani eji
Tunaongea kwa Mungu kuhusu mlima.
He said, you tell the mountain.
Alisema amuru mlima.
Hallelujah. So we need to stand up at that altar.
Tunafaa kusimama hivyo madhabahuni
And we say, sickness,
nijo
na tuseme ugonjwa shindwa katika jina la Yesu.
go in Jesus' name. Poverty, you go in Jesus'
Umaskini pia ushindwe.
name. My God supplies all.
Mungu wangu atanipea kila kitu.
Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Amen.
Aha.
Amen. Because sometimes we tell our family, our neighbors, the situation.
Tunaambia majirani hali tunazopitia,
We tell them all about our illness.
Maritala
tunawaeleza kuhusu ugonjwa wetu,
They tell us about why the things that could have happened.
wanatuambia vitu vinavyoweza kutokea,
And then that doubt comes in.
na upofu unatuingia na kutoamini kunatuingia.
The unbelief comes in. We take our eyes off the Word of God.
Tuinueni macho yetu kwa Bwana.
But if we only speak the Word of God,
Tukibaki kwa neno la Mungu,
then we'll know that God will hear our prayer.
watajua Mungu anasikiza maombi yetu,
We know that God will answer our prayer.
watajua Mungu anajibu maombi na kupata uponyaji.
And we'll be healed. Our situation will be taken care of.
Hali zetu zitaangaliwa.
Romans 4, verse 17.
Warumi 4:17.
The last part says,
Kifungu cha mwisho kinasema
those things which be not as though they were.
Amen.
vitu ambavyo havikuwa ndivyo vilikuwa.
So we have to begin to call those things.
neeku
Even though we see them one way, we call them the way we want them to be.
Lazima tujue kuviita hivyo vitu, si kuviita tunavyotaka sisi.
When you go to the doctor,
Ukienda kwa daktari,
and the doctor tells you, oh, this is the symptoms you have.
daktari huona dalili
This is the sickness you have.
za ugonjwa ulio nao,
You don't repeat it.
huwezi rudiwa,
You don't talk about it anymore.
matejo nindip
siwezi kuiongelea tena.
You cancel those words in the name of Jesus.
Unalaani hayo maneno kwa jina la Yesu,
The Word of God.
kwa neno la Mungu.
Every time you speak those words of sickness,
Kila wakati unapoongea maneno ya ugonjwa,
You're just creating more sickness.
wewe unazidi kujitafutia ugonjwa,
the enemy comes in to say, oh, this is bad.
alafu anarudi kukuambia hii ni
Oh,
Mayianaa torrono
mbaya,
my aunt, my uncle had this situation,
kuwa mjomba wangu alikuwa na hii hali,
and they had it for a long time.
alikuwa nayo kwa muda mrefu.
You don't do that.
Usifanye hivyo.
You speak the Word of God.
Ongea neno la Mungu, kiri neno la Mungu,
You confess the Word of God. You get the Word of God bigger on the inside of you than that situation.
nincho.
kwa sababu neno la Mungu haliishi ndani yako wakati wa hali.
Amen?
Amen.
God operates by His word.
Mungu anafanya kazi kwa neno lake.
God stands by His word.
Mungu husimama kwa neno lake.
There's no greater or higher power than the Word of God.
Hakuna kitu kikubwa duniani isipokuwa neno la Mungu.
So when we put the Word of God in our mouth,
Tunapoweka neno la Mungu kinywani mwetu,
it becomes a bit very powerful.
ndipo linakuwa na nguvu zaidi.
Hallelujah. That's faith.
Hiyo ndio imani.
That's the word of faith.
Hilo ni neno la imani.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Holy Spirit comes to confirm that word.
Roho Mtakatifu huja kuthibitisha hiyo kazi.
Mark chapter 16, verse 17.
Marko mlango wa 16 mstari wa 17.
You should know that one.
Lazima ufahamu hiyo.
It says,
Inasema
And these signs shall follow them that believe.
hizi ishara zitafata waaminio.
so who will the signs follow?
Ishara zitafata kina nani?
We all want to see miracles.
Tunapenda miujiza.
It says these signs will follow who?
Hizi ishara zitafata kina nani?
Those that believe.
Wale waaminio, wale wenye imani.
The ones who have faith. Hallelujah.
Hallelujah.
Mark 9:23.
Marko 9 mstari wa 23.
All things are possible to him that believes.
Hakuna kisichowezekana kwa wale waaminio.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have to show God our faith.
Lazima tumwonyeshe Mungu imani yetu.
How do we show God our faith?
Vipi tunaweza kumwonyesha Mungu imani yetu?
Oh, a lot of people say, oh, I have faith in God.
Ama tuseme tuko na imani na Mungu?
But if we truly have faith in God, then our actions will show it.
Tukiwa na imani, matendo yetu yataonekana kwa Mungu.
Hallelujah.
Sometimes we got to do more than just speak it.
Wakati wengine tunafanya vingi badala ya kuongea
We got to act upon it.
ama kufanya kitu,
We got to do things that we couldn't do.
kufanya vitu tulivyokuwa hatuwezi kufanya.
We have to put action to our faith.
Tuwe na matendo katika imani yetu.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
James, let's look up James 1:22.
Hallelujah.
Tuangalie Yakobo 1 mstari wa 22.
Hallelujah.
Hallelujah.
James 1:22 says, but you be doers of the word,
Nyinyi mtakuwa wafanyikazi wa dunia,
and not just hearers only.
na si nyinyi peke yenu,
Right? We're doers of the word.
wafanyikazi wa dunia.
We do the word.
Tunafanya kazi kwa dunia.
I remember one time
Nakumbuka wakati mmoja nilipokuwa mdogo,
we were very young, and Larry was, we weren't missionaries yet. Larry was going to work,
tulikuwa wamishonari na Larry alikuwa anaenda kazini.
and we had a car.
Tulikuwa na gari
And so, like I said, we were very young. We were in our early 20s.
na tulikuwa tuko wadogo kama miaka 20 hivi.
So I jumped up on the hood of the car where the motor is up there.
Niliweza kurukia mahali pagumu pale kwa ile gari,
And I said, take me down the street to my friend's house.
na nikamwambia nifikishe hapo chini kwa rafiki yangu,
And I was just sitting on the car, on the front.
na nilikuwa nimeketi sehemu ngumu hapo mbele.
So when we came to a curve in the road,
Tulipokuwa tunakaribia kwa barabara,
and there was a speed bump,
kulikuwa na kigezo cha barabarani.
and so Larry put on the brakes,
Akapunguza mwendo,
and I was sitting on the front of the car.
na nilikuwa nimeketi sehemu ya mbele ya gari.
So the car stopped, but I kept,
Gari ilisimama na nikarushwa mbele ya barabara
and I fell forward,
na kuanguka mbele ya gari
and I landed on both knees.
na kuanguka kwa magoti yote.
And my knees swelled up instantly, so big.
Magoti yangu yalifura hapo hapo na kuwa makubwa.
I actually think they were broken.
Nikafikiri yamevunjika.
But Larry quickly stopped the car. He came and he came over, and my friend came out of her house, and everyone was saying, are you okay? Are you okay?
Larry alitoka kwa gari na kuja mbio kuniangalia kama nilikuwa niko sawa.
But instead of saying anything negative,
Lakini badala ya kuongea kitu kibaya, nilisema niko sawa.
I'm okay. And I just could pray in tongues.
Nikaanza kunena kwa lugha
And I said, just take me home.
na kumwambia aniregeshe nyumbani.
And the next at the church service,
Na kwa ibada ya kanisa,
and my knees hurt very badly.
magoti yangu yalikuwa yanauma sana.
In a lot of,
Ilikuwa na maumivu mengi
and they were very swollen.
na yalikuwa yamefura.
And I was standing in the church service,
Nilikuwa nimesimama kwa ibada
And I just felt the Lord say,
Nikaanza kusikia Mungu akinena,
just get on your knees and worship me.
Najo.
piga magoti yako na maumivu yatakuondokea.
It will hurt too bad.
Yalikuwa yanauma sana,
But I did.
lakini niliweza kufanya
And do you know the Lord healed me?
na Mungu aliniponya.
Hallelujah. But we can't listen to our bodies.
Hallelujah.
Hatuwezi kusikiza mili yetu.
Another time, I was here in Kenya.
Well,
Wakati mwingine nilipokuwa Kenya,
In fact, we were in, where were we?
Oloitoktok at the hotel.
Yeah, I guess we were at a hotel in Loitoktok.
we talk.
nilikuwa kwa hoteli mji wa Loitoktok.
No, it wasn't the Amboseli, but and they had walkways, and they had built cement with cement.
No.
They had built little edges along the sidewalk.
Oh, Loitoktok.
They were round, and they had them. Someone with talent made them look like wood, but it was really cement.
Okay.
And so I was running, and I had on this skirt right here, and I made it shorter because it was longer, and that's why I fell. And I was running to go tell Ben to stop, because he was driving out with the vehicle and we wanted to tell him something. So I said, I'll catch him. And I was running out to the car, and the walkway also was stone. So one of the stones was not even. It was raised up. And I caught my foot on the stone, and I fell forward. And I fell on the cement thing that hit me right here.
Yeah.
I passed out. It took all the air out of me, and I passed out. When I woke up, I was laying in the flower bed. I was laying there in the dirt, and Larry and all of them were standing over me saying, is she breathing? And I can remember I was just laying there, and they said, are you okay? And I could barely speak. And I said, take me to my room. And take me to my room.
Yeah.
And so they took me to my room, and I had had broken ribs before. And when you have a broken rib, you can barely breathe.
Unajua ukivunjika mbavu hauwezi kupumua vizuri.
I'm sorry, I wanted to let you translate.
Yeah, it's okay.
I'm sorry.
They understand.
Tulipokuwa katika hoteli ya Loitoktok, kulikuwa kuna mahali pamejengwa na vigingi vya simiti. Nilikuwa ninakimbia kumsimamisha Larry alipokuwa anaendesha gari. Kwa bahati mbaya niliweza kukunguaa na kuangukia kigingi kimoja. Nikazimia na kujipata katika bustani ya maua. Nilipoulizwa niko sawa, nilisema niregesheni kwa rumu yangu.
Now come back.
Okay, so Larry took me to my room,
Larry aliweza kunipeleka chumbani.
and I was all dirty,
Nilikuwa nimechafuka.
and my toes were purple,
Vidole vilikuwa vimebadilika rangi
Rangi nejo
swollen,
na vimefura na kuwa vikubwa.
off. So he helped me. I took my clothes off and I got in the shower.
Alinisaidia kutoa nguo na kwenda kuoga.
And I stood in the shower. Oh, Daniel, that was right before we went to your church. That happened to me the day before we went to your church.
ya
Nilisimama bafuni, nimekumbuka hiyo ni siku ambayo tulikuwa tumeenda kanisani kwenu jana.
And I stood in that shower.
Nikasimama huko bafuni,
And I said, toes,
naitashe najo
nikaviamuru vidole vya mguu
you cannot swell up.
haviwezi kufura.
I command you, you don't swell.
Ninaviamuru visifure,
And I command my rib to be healed.
ninaamuru mbavu zangu zipone.
And we went and we preached. I preached at your church.
Unakumbuka nilihubiri katika kanisa lenu
And I bet you never knew.
na hamkujua.
You never knew. Did we tell you that I fell down?
Je, niliwaambia nimeanguka?
And I jumped and I preached.
Niliruka na nikahubiri siku hiyo.
You can command your body.
Unaweza amuru mwili wako.
Even though something happens in the natural, you command that.
Chochote kitokeacho katika ulimwengu huu unaweza kukiamuru.
I told those toes no.
Loro yangeanget.
Nikaamuru hivyo vidole kuwa lazima nihubiri.
I have to preach. Amen.
Amen.
Faith works.
Imani inafanya kazi.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Matthew chapter 7, verse 24 through 27.
Mathayo 7 mstari wa 24 hadi 27.
That's where Jesus speaks to the storms.
Hapo ndipo Yesu aliamuru upepo.
You speak to the storms in your life.
Unaweza kuamuru misukosuko
You see, the things that we're telling you, it's not just something that we read in a book.
Vitu tunavyoambia si vitu tunavyovisoma kwa vitabu, ni vile tunavyoishi navyo.
It's the way we live. This is the way we've chosen to live our life.
Hivi ndivyo tulivyochagua kuishi katika maisha yetu.
You can live like a plain man,
Unaweza ishi kama mchezaji,
like a normal woman,
kama mwanamke wa kawaida.
or you can live by the faith of the Son of God.
Unaweza ishi na imani ya mwana wa Mungu, lakini ni kwa vita.
But it's a fight. My toes didn't want to listen that day.
Vidole vyangu havikutaka kusikia.
Amen.
Ira.
Hallelujah. Is somebody going to read that?
Hallelujah.
Can someone read?
Engana
Mtu asome kifungu hicho.
Matthew 7.
naba.
24 through 27.
Who has that?
Matthew 7:24.
Yes. 24, 25, 26, 27.
Yeah. Therefore, everyone who hears these words of mine and put them into practice is like a wise man who built his house on the rock.
Hallelujah.
Amen.
The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house. Yet it did not fall, because it had its foundation on the rock.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But you have to put it into practice in your life. You have to do it.
Nangwe.
Lazima utie mazoezi ya imani kila siku.
You can listen to all of this and you can say, oh, that's so good.
Ukisikiza kila kitu unaweza sema kila kitu ni kizuri.
But you have to do it.
Lazima ufanye.
Hallelujah.
Hallelujah.
So to trust in the Lord, we have to trust in the Word of God.
Kumwamini Mungu ni lazima tuamini neno lake.
Let's go Proverbs chapter 3, verse 5.
Methali 3 mstari wa 5.
Who knows what that says?
Nani anaifahamu hiyo?
It says, trust in the Lord with all your heart.
Inasema amini Mungu kwa moyo wako,
And don't trust in your own understanding.
usiamini kwa fikra zako
But in all your ways.
ama kwa njia zako,
In all your ways.
ama kwa njia zako,
Hallelujah.
Hallelujah.
In all our ways.
katika njia zako.
Everything that happens to you every day,
Tebo
Imani inatendeka kila siku.
you speak faith over it.
Tuongelee imani kila mahali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jeremiah 1, verse 12.
Yeremia mlango wa 1 mstari wa 12.
Then saith the Lord unto me, Thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it.
Amen.
Neja
Mungu ameniona na kusikia kilio changu kwa kazi yangu.
If we trust in the Word,
Tukiliamini hili neno,
He will perform the things that we need in our life.
atatufanyia mambo tunayotaka katika maisha yetu.
We're going to take about just a 5-minute break.